Kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya. Lakini baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtakie ziada rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, tuwashukuru wazazi wetu, wafadhili wetu, mashehe zetu kwa kutujia katika kituo chetu cha hisani. Sio uwezo wenu wala ujanja wenu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametaka je leo kufika hapa. Kabla ya kusema yote, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Mtu ambaye hana kawaida kuwashukuru watu kwa wema anaofanyiwa, basi mtu huyo hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kauli hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuseme tunawashukuru kwa pamoja mliotujia hapa mashehe zetu, hususan kipenzi chetu Sheikh Sulle. Tunaishia kukuona katika television, lakini leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia umefika katika kituo chetu. Tukushukuru sana, lakini na kila aliyotia mkono wake katika sadaka hii mliokuja, lakini kwa kila aliyofanya chochote paka nyie mmefika hapa, aliyokuwezesheni kufika hapa, basi hata kwa fikra Mwenyezi Mungu, watu hao wote Mwenyezi Mungu ajalie maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani, lakini maisha mazuri baada ya maisha haya mafupi inshallah. Lakini baada ya kuzungumza maneno haya, sisi hatuna cha kuongea mbele ya shekhe wetu, lakini tunaongea kama wenyeji. Tunamkaribisha shekhe wetu azungumze na watoto wake chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kuzungumza na watoto zake. Hii fursa ni yako, na afwa sana kama lolote tumeteleza katika mazungumzo. Wewe hapa ni kwako, sisi tunakuwakilisha. Karibu sana Dr. Sulle.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Waacheni wacheze bwana, wanasikia furaha hao, na sisi mapenzi yetu ni furaha yao. Kwa hiyo wapeni ruksa wacheze, wafurahi, kwa sababu kwa wale wasokuwa Waislamu, Wakristo wanajua Bwana Yesu ana maneno alisema ndani ya Biblia, waacheni watoto waje kwangu, kwa maana wao ufalme wa mbingu ni wao. Yaani mtoto yeyote ni mtu wa peponi. Ufalme wa Mungu mtoto anaupata, hana mjadala, kwa sababu ni miongoni mwa watu wanaoishi wakiwa na mambo makubwa mawili. Mtoto yoyote Mwenyezi Mungu kamuumba na kamuandaa awe ni mwenye furaha, hana chuki ndani ya moyo wake. Anaipata chuki baada ya kukutana na vile anavyokutana navyo katika dunia, lakini mtoto yoyote hana chuki ndani ya moyo. Nafsi yake inakuwa iko clear, imenyooka, kama ambavyo hafanyi madhambi. Kwa hiyo watoto wanapokuwa katika furaha hivi, sisi binafsi tunafurahi zaidi, kwa sababu tunaona kwamba lengo letu la kuwa hapa kwanza limetimia. Kwa hiyo binafsi mi sioni kama wanapiga kelele, naona wanafanya kinachostahili. Mwacheni baba naye akacheze, mnamfanyia fujo. Mwacheni naye akarukeruke pale, na ikiwezekana afunguliwe na juisi anywe. Hebu afungulieni juisi wanywe kwanza ili wafurahie. Ndugu zangu, binafsi mimi nitumie fursa hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru ndugu yangu Bwana Raymond. Niko naye hapa. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, kaka yangu. Si Muislamu yeye, lakini ni mtu ana mapenzi makubwa sana na mambo ya kijamii, na haishi Dar es Salaam, anaishi Arusha. Kaja kunitembelea, mimi nikasema twende tukatembee kwa watoto yatima, Tukapeleke sadaka. Wafanya biashara wanatakiwa kuhimizwa sana kutoa mali zao sadaka. Na kaka yangu ni mmoja wa wafanya biashara. Kwa hiyo mimi kama rafiki yake, mdogo wake, nikamuhimiza nikasema leo twende tukafanye sadaka. Na amefuatana na binti yake Bibi Lina. Huyu ndio kipenzi wa kakangu. Kakangu ana watoto watatu, lakini Lina anapendwa zaidi, sijui kwa nini. Kwa hiyo ni binti yetu huyu. Tumeelewana sawa sawa? Ehe, nimekuwa naye hapa. Lakini pale kuna dada aliyevaa baibui jeusi anaitwa Bistera, naye si Muislamu. Yeye ni dada yangu kipenzi sana. Alafu sio Mtanzania, yeye ni Mganda. Amekuja Kiswahili chake cha shida kidogo. Lakini amekuja Tanzania kunitembelea kaka yake. Naye nikamwambia beba chochote twende tupeleke kwa mayatima. Ndio maana tuko naye hapa. Mtakula kula sana biskuti hapo, na yeye kachangia uwepo wa biskuti hizo. Tumeelewana vizuri. Lakini wa mwisho kule ni firstborn wangu, ndo mtoto wangu wa kwanza, binti yangu. Huyo ni binti Sulle. Tumeelewana sawa sawa. Alafu huyu hapa, huyu mmemwona huyu? Huyu anaitwa Mariamu huyu. Una anadeka katika watoto wa Dr. Sulle. Alafu yeye ndo anajionaga anapendwa kama Lina kwa Raymond. Si unaona hata alivyokaa unamuona anadeka eh? Kidomo chake cha kudeka deka deka. Ehe, huyu ni binti pia wa Dr. Sulle, ni binti yangu pia. Na huyu ni mama yenu, mke wangu. Ehe, huyu ni mama yenu, mke wangu. Kwa hiyo nimekuja nao hao, lakini ninao watu wangu wa media. Ninaye ndugu yangu Director Jamali ambaye ndio mwendeshaji wa online TV yetu ya Islaah Islamic Online TV, lakini pia Instagram tunakwenda kwa Islaah Islamic Online Islamic TV, lakini YouTube na TikTok kote tunapatikana kama Islaah Islamic TV. Lakini kuna madam pale, binti yangu mwingine Farida binti Saif, yule naye ni katika timu yangu ya online, na yeye ndiyo msimamizi wa host, yani msimamizi wa vipindi wa online ya Islaah Islamic TV, anaitwa Madam Farida binti Saif. Kwa hiyo tuko naye. Kwa hiyo safari yetu hii sisi hatukupaswa kuwa wasemaji. Jambo kubwa, kile kidogo alichotukadiria Mwenyezi Mungu tumesema tuje tushare na nyinyi. Tunaomba radhi kwa mapungufu yoyote, inawezekana tumefanya kitu kinyume na mambo, lakini kile ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria si tukasema tukilete hapa. Tuna ngano pale, tuna sukari, tuna unga wa ugali, tuna mifuko ya sabuni ya kufulia, tuna biskuti pale, tuna juisi pale, tuna daipa za watoto, tuna mafuta ya kula, tuna biskuti. Yaani nimejitahidi kufanya vitu ambavyo naamini watoto wetu angalau kwa siku hizi mbili tatu wanaweza wakajikuta mambo yanakwenda sawa. Lakini nitumie fursa hii kusema hatuna uwezo mkubwa, lakini kadiri Mungu atakavyokuwa anatupa kidogo tutakuwa tunakuja. Na ikitokea kuna dharura ambayo haiepukiki, msisite kutupigia simu. Mimi nilikijua kituo hiki nikiwa barabarani. Siku moja kama majira ya saa 3 hivi, nilikuwa natoka saa 2, saa 1:30, saa 2. Mimi naishi Mgeni Nani. Kwa hiyo mara nyingi wakati nakwenda mjini huwa napenda kupita njia huku kuepuka foleni. Sasa siku moja wakati niko njiani, round about ile ya mwisho pale ya kuingia kwenda darajani na ile na kwenda feri, kuna round about pale.
Kuna mtu mmoja akanipigia simu akanambia, "Dokta, na shida na wewe, niko feri." Nikamwambia mimi nakwenda mjini, lakini kwa hapa nilipo wacha nitafute mahali pa kupaki gari. Kwa hiyo nikaizunguka ile roundabout, nikaja kuelekea kama narudi wapi? Kigamboni. Tumeelewana sawa sawa? Sasa pale nilipopaki nilikaa kama dakika 5 hivi. Mbele yangu nikaliona bango. Nilipoliona lile bango nikavutika, yani nafsi ikanambia hapa kuna siku lazima nikatembee, na kama nina kitu nitakwenda kufanya. Na ni kweli, baada ya kama siku ile ile nilimpigia simu madam, sijui ni nani, lakini nilimpigia simu akapokea, nikajitambulisha, nikataka kujua kuna watoto wangapi, mnahudumiaje, mnahudumia watu wa dini moja tu au dini zote? Niliposikia dini zote ikanifurahisha zaidi, kwa sababu Uislamu unajali utu na ubinadamu, na ndiyo maana ukaitwa Uislamu. Uislamu ni unyenyekevu kwa viumbe na Mola. Kwa Mwenyezi Mungu unyenyekevu wa kumtii, kufuata amri zake na kuhitaji misaada yake, na kwa viumbe kuwapa yale yanayowastahili, ili viumbe nao waone kwamba wewe umesalenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walilahi alhamdu, aliponieleza jambo hili nikasema nitakuja siku moja tulete. Ilikuwa wiki iliyopita, lakini mambo yakawa yanachengana, mambo mengi. Leo Mwenyezi Mungu ameniwafikisha na timu yangu na kaka yangu na binti zangu na dada yangu na mke wangu, tumekuwa kama wawakilishi na Islaah Islamic TV online, tumekuwa hapa. Naomba niwahakikishie, akipenda Mwenyezi Mungu, huu ni mwanzo na tutaendelea kadiri tutakavyoweza. Sitaki kuchukua ahadi ya kuchangisha kwa sababu mara nyingi michango inaingizaga fitina, lakini kwa kuwa na marafiki wengi nje ya nchi, kupitia maneno yangu haya leo nikiwa na Kakarei katika kituo hiki cha Ihsani, naomba niwaombe marafiki zangu wote wa nje ya nchi ambao wana nia njema ya kutoa sadaka yao, kama wanataka kumlea mtoto wa Mwenyezi Mungu, yuko Ihsani. Yaani yeyote anayetaka kumlea mtoto wa Mwenyezi Mungu, anayetaka kumfurahisha Mwenyezi Mungu, naitumia fursa hii kumkaribisha Ihsani. Mwenye milioni, milioni 10, milioni 20, anataka kununua kiwanja, anataka kununua gari, anataka kusomesha watoto, anataka kulisha. Nimeona vitoto vidogo hapa vingine, yani vinahitaji kuvaa diaper. Hii ina maana uhitaji wa mambo yote ya matumizi ya kila siku hapa ni mkubwa, na yeyote anayeniona mimi kama rafiki yake awasiliane nami, au tutamuomba kiongozi mmoja ataje namba za simu za hapa, ili watu wa hisani kutoka maeneo yote duniani watoe mali zao kupitia namba hiyo mtakayoamua nyinyi itajwe hapa. Na mimi naamini na marafiki dunia nzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na naamini watajitolea. Inshallah siku si nyingi tutakuwa na stoku kubwa ya chakula, mavazi na vitu vingine, kwa sababu naamini mimi watoto wa pia wanahitaji mavazi, wanahitaji chakula, wanahitaji ada za shule, wanahitaji matibabu, wanahitaji magodoro, wanahitaji vitu vingi. Sijatembea katika eneo wanalokaa, lakini naamini uhitaji ni mkubwa, na mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu na marafiki zangu dunia nzima kuja na kutoa sadaka zenu. Na mwisho wa mazungumzo haya nitaomba wenyewe kituo mseme, mtaje namba. Hii ndio faida ya online, isipitie kwangu hiyo pesa, ipite kwenu moja kwa moja. Panapo majaliwa mtayaona mafanikio. Wiki tatu zilizopita nilikuwa Ubungo Terminal pale kwenye kituo cha mabasi, wanataka kujenga msikiti pale. Kwa hiyo niliwaomba Watanzania, Waislamu na watu dunia nzima kutoa mchango. Walila alhamdu, so watu wengi nimekuwa nikiwaelekeza wanapeleka michango yao pale.
Natumai mimi nimefungua njia na wengine watanifuata kama tulivyofanya na kaka yangu Mr. Ray kutoka Arusha. Tuseme inshallah. Lakini la mwisho, dua zenu. Yaani si tunahitaji dua yenu. Yaani malipo makubwa ya haya tuliyoyafanya tunahitaji dua zenu. Nyie mna sifa tatu muhimu sana za sisi kutuombea dua. Kwanza, watoto wadogo. Kwanza watoto wadogo. Mbili, hamna dhambi. Mbili, hamna dhambi. Tatu, mnahitaji msaada, na ndiyo si tulichokifanya. Basi wajibu wenu ni kutuombea. Na muombeeni sana huyu baba ana jambo lake, na huyu mama ana jambo lake, na huyu mama ana jambo lake, na huyu mama ana jambo lake, na huyu mke wangu ana jambo lake. Ukote nimesema mama, huku mke wangu. Kisema na mama tunisha ukoroga. Na huyu mke wangu ana jambo lake, na huyu binti ana jambo lake, na yule na huyu na wote tuliokuja tuna mambo yetu. Kwa hiyo tunahitaji dua zenu. Mko tayari kutufanyia dua? Mmefurahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Asante. Baada ya kusema haya, nimuombe kaka Ray kama ana chochote. Si vibaya. Wasalimie wajukuu zako, watoto wako, haki yako ikaka.
Asalamu alaykum. Mna amani? Mmetupokea vizuri? Mtatuombea dua zenu? Na sisi tunawapenda. Mahitaji yenu Mwenyezi Mungu kadri atakavyotuzidishia na sisi tutakuwa tunafika kwenu pia. Amen. Haya. Tunawapenda sana. Na mimi natakia Mwenyezi Mungu awape baraka, wakuze vizuri. Mtoke watoto wazuri. Na wa kiume hao nao wa baba wazuri. Na kituo chenu na walimu wenu tunawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Azidi kuwapa nguvu ya na moyo wa kuwapendeni. Amen. Haya, kwa irini.
Asante sana kaka Ray, shukrani sana. Nataka nikuambieni kitu. Kwa watu wenye mazingira kama ya kwake, uchumi na uwezo kama alio nao, inahitaji kuguswa na Mwenyezi Mungu katika nafsi kufanya kama haya. Kwa sababu hakuna jambo kubwa kama kuitumia pesa yako kwa starehe. Hakuna jambo kubwa kama kuutumia muda wako kwa starehe. Hakuna kitu nafsi inapenda kama starehe ya dunia. Lakini ukimuona mtu kaacha yote kayafanya haya, basi huyo mtu yuko karibu na Mungu na anahitaji radhi za Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wajibu wenu ni kutuombea dua na yeye pamoja. Lakini mwisho naomba nimpe dada Stella aseme chochote. Yeye ni mgeni lakini si vibaya akisema. Hiki Kiswahili chake mtakielewa tu kidogo kidogo. Lakini anajua Kiswahili sio kigumu sana. Anajitahidi kidogo. Dada Stella, karibu sana.
Alaikum. Watoto wadogo malaika. Kila wakati naambia dokta, jamani, nikiona watoto wadogo miaka 5, 4, 6 mpaka 10, nyinyi nyote malaika, sivyo? Kwa hivyo nashukuru sana kuja hapa kuwatembelea Tanzania kwanza, kitu cha kwanza, sababu nakuwa Kampala, Uganda. Kwa hivyo nimefurahia sana kuwa na dokta. Dokta ni kipenzi changu, ndugu yangu. Kwa hivyo akiniambia nije hapa, hata siulizi swali, nasema tuende tu. Sivyo? Lakini pia nina imani na amani eti pia mimi hivi karibuni, labda mwaka ujao, pia mimi nitaweza kumwambia dokta pia peleka sadaka yangu pale kwa yatima. Napenda sana kusaidia watu na imenishika moyo kuona watoto wadogo wako hapa. Sivyo? Nawapenda sana nyote. Sawa, Mungu awabariki. Sawa. Sawa.
Umesikia?